Leo acha niongelelee shida yenye sisi wasichana tuko Saudi tunapitia, okay? Na hatuongeleleangi, like hakuna mtu anaiongeleleanga. I don't know, some people wanaongopanga the topic because oh, sijui unaingililia watumishi wa Mungu, wanaongopanga hiyo topic. And I don't care if you call me Antichrist ama sijui ni mpinga Kristo ama sijui, I don't care. Unakuja kwa nyumba unatreatiwa vizuri na mwajiri wako. Okay, wenye wako na shida wana complainingi, okay? Tunawaelewa kwa media wana complain and someday wanasaidika. Okay? Wewe unakuja kwa nyumba unatreatiwa vizuri na mwajiri wako. Anakupea everything you want. Anakufanyia kama ni wa shopping, your salary unapata on time, like unatreatiwa vizuri. And then unajibeba wewe na akili zako unaenda kwa media, kwa TikTok, kwa Facebook, kwa IG, sijui wapi, kwa WhatsApp groups kutafuta mapasta wa kuombea. Ati oh, Waiguru wangu ananitreat vizuri, mimi sijui ana plan kunitoa kafara, hata kutoa kafara uko na nini? Oh, sijui ana plan aje. And kwa hiyo process ya kutafuta maombi, hiyo maombi yenye unatafuta ina end up kukuumiza ama kukuingiza kwa shida. And guys, kama kuna kitu inaweza kuua haraka ama inaweza kugeuza wazimu haraka sana, ni hizi maombi mnatafuta, ni maombi. Maombi ina depend unaichukulia aje. We have seen many girls wako kwa ofisi wamekuwa wazimu, kazi ni kuomba tu, ni kuomba, ni kuomba tu, maombi hazina mbele wala nyuma. Sijui Yesu akaenda wapi, sijui akafanya nini. Mnakuwa wazimu tu mkiomba, because the moment umekuja ukatreatiwa vizuri kwa nyumba, still you don't appreciate. Unadhani ni kama huyo mtu ako na plan nyingine. Wewe unaenda hapo kutafuta maombi, na zile maombi unatafuta unakuwa brainwashed nazo. Unatafuta pasta hapo, haja yake ni pesa apate kutoka kwako, anakubrainwash, anakubrainwash, anakumanipulate, anakuambia mauongo zote, anakuweka mavitu kwa akili yako hivi, unaanza kuoverthink. The moment ushaanza kuoverthink, umekuwa brainwashed, unakuwa wazimu. Unaanza kuona ukilala. Many girls wamecomplain sana hii Saudi, ati oh, nililala na nyoka, niliona paka ikikuja kuninyonya, niliona sijui nini, because you guys muna misuse maombi. You pretend kukuwa intercessors. Kitu ya kwanza, hii Saudi huwezi kuwa kandama na intercessor at the same time. Kitu isikudanganye. And I'm not saying ni vibaya kuomba. Maombi ni mzuri sana. Even mimi naombanga, okay? Maombi ni mzuri sana. Lakini kukuwa intercessor guys, ni kitu inatakanga mtu amefocus. Ni kitu inatakanga mtu ana mambo zinamsumbua akili. Manake if utaingililia uintercessor na bado uko na vitu zinakusumbua akili, ushakuwa wazimu. And we have seen many people wamekufia Shakahola. Because walijua akili zao, mtu anajua ka akili kake ni kadogo na alijiekelea maombi, uintercessor. Walienda kujua Shakahola. Na hivyo ndo wasichana wengi mnajifanyia huku Saudi. You come to Saudi Arabia and wewe juu ulitreatiwa vizuri, kazi ni kutembea from one pastor to another, niombeeni, niombeeni. Unaombewa uko na nini? Nini kilikwambia just because umetravel all the way from Kenya to Saudi Arabia ati Mungu hawezi sikia maombi yako? Juzi nimekuwa na msichana, sitamtaja jina. Huyu msichana amekuwa kwa hiyo nyumba anatreatiwa vizuri. By saa hii nadhani ako Kenya, manake boss wake amekuwa mtu mzuri according to venye amenielezea, boss alikuwa mzuri. After kucomplainia boss, ilitake boss less than 3 days, akamtolea exit na akambukia ticket. Hakumrudisha kwa ofisi. Akaanza hivi na pasta wake wa Kenya. Akaanza hivi, ati oh, nasikia nikichoka sijui nini. Pasta akaanza kumwambia unalalwa na wewe na nyoka. Hiyo nyumba iko na nyoka, oh sijui nini, oh sijui nini, oh sijui nini. Msichana akaniambia nikilala naamuka asubuhi najipata niko na mark. Ako na some marks, eh? Unaona ulikuwa unagwaragwara. Nikamwambia nipigie picha hizo marks unitumie. Ananiambia hazionekani Suzy, zinaonekana spiritually. Spiritually check. Mnakuja huku mnaanza kumisuse maombi. Ati marks za nyoka zinaonekana spiritually. Ati nikilala nasikia nikinyonywa na nyoka, ati huyo pastor wangu aliniambia nimtumie picha. Pasta amekosa kazi. Umekuja kazi unaanza kupigia pasta room yenye unalala picha. Ati akwambie hiyo room iko na shida gani. Kitu ya kwanza pasta alimwambia, hiyo kapeti imewekwa hapo chini, ukumbuke ni pasta wale wa kishagi. Nyumba ni kufangia. Hata kakapeti ka nylon hakuna. Akamwambia hivi, hiyo kapeti imewekwa hapo chini, nyoka inalala hapo. You guys, tiles ziko hapa. Hizi tiles ni flat, ni flat kabisa. Hakuna mahali unaweza chimba shimo ati useme nyoka imeingia hapo. Tuko kwa ghorofa.
Nyoka gani itaingia chini ya hii carpet ilale hapo? Kamwambia nyoka inalala kwa carpet, usijui nini. The next thing, msichana alikuwa ni kama kichwa imeanza kupoteza. Na hata mimi nikamwambia kwa message, wewe nataka usaidike, but wewe ni kama kichwa yako kuna venye ime brainwashiwa in a way that if you continue it will take you less than one month kukua wazimu. Huu pastor anaanza kumwambia wewe, hata watu wana plan sijui nini, ndio sababu wamekuwekea carpet tofauti na nyumba zingine, room zingine. Umetumia pastor picha akaona nyumba yenyewe vile inakaa, lakini hukuambia huyu pastor kitu moja, that sisi nyumba za kadama zinakuanga different kabisa na nyumba ingine. Example, mimi niko na hizi drawer za pink, kwa nyumba mzima hakuna kama hizi. AC yangu iko hapa, kwa nyumba mzima hakuna AC kama hii. Carpet iko hapa, kwa hii nyumba mzima hakuna carpet kama hii. Kuna ile kabati iko pale nyumba nyuma inakaa black. Kwa nyumba mzima hakuna kabati kama hiyo. Nyumba zetu kadama zinakuanga different kabisa na nyumba ingine, but you are just there, unangoja mtu akubrainwash. Tumeona, nimewambia guys, kuna wasichana wengi sana wamekuwa wazimu, na hizo video ni venye siwezi zieka hapa, but wasichana wote wanakuwa wazimu Saudi, wanakuanga wazimu wakiomba. You guys, wacheni kumisuse maombi, wacheni kumisuse maombi. It's either ufanye kazi ya ukadama ama you go back to Kenya, enda kwa msitu kuwa intercessor. Manake mnapotezwa na mapasta huku kwa in the name of maombi. Wakati wa Yesu, kwa Biblia uliona nani alikufa akiomba? Kwa Biblia uliona nani alikuwa wazimu akiomba? Ati yo hata Paulo na Sila walidance manguo zikaanguka. Ulisikia wamekuwa wazimu? Ulisikia wamekuwa wazimu? But wewe uko hapo tu unasikiza pastor na kubrainwash in a way that you imagine everything, you imagine everything. Unaanza kuma imagination nyingi nyingi. If uko Saudi, na mimi nataka kuambia guys, avoid kuomba watu maombi. Hii ujinga kwenda kwa inbox za watu aki pray for me, pray for who? For what? Kwani una mdomo? Do you know hiyo maombi yako kidogo hivi inaweza fikia Mungu na akutendee kitu yenye hauko una expect? You only faith. Weka faith kwa Mungu. Maombi yako tu ambia Mungu direct. Acha kupitia shortcut. Hii sijui tunatakanga aje. I don't know tunatakanga aje. Ukitreatiwa vizuri you complain. Ukitreatiwa vibaya you complain. Mnatakanga aje? Mnatakanga aje? Eh? Guys, tukue careful. Nitazidi kuambia tu mkuwe careful. Na ukifika kwa nyumba ya Mwarabu, the first thing you have to cancel ni kuanza kucut off marafiki, kuanza kucut off watu, kwanza wacha ubaki life yako na Mungu. Mi nawaambiaga sometimes if at all umejoin WhatsApp group and then ukae hivi uone kwa ile WhatsApp groups hakuna kitu inanisaidia, sifaidiki kwa zile ma WhatsApp groups, ebu exit, toka. Take care of yourself, chunga hiyo akili yako, manake utajiweka wazimu juu ya maombi yako. Mwarabu hakuna hasara, ataenda tu, yes, atapoteza pesa but atakulipia urudi Kenya. Utarudisha mashida za akili Kenya, na hata ukifika hiyo Kenya hauponi haraka. Utakuwa ukisema Mwarabu aliniroga, Mwarabu, na ni wewe umejiroga, ni wewe ulijiroga. Hivi uko Saudi, wacheni kujiekelea mambo na uintercessor. I know many of you will attack me, which is okay. Whether utanielewa ukose kunielewa, shida yako. Wacheni mambo na kujiekelea uintercessor, hauna mbele wala mwisho. Kukua intercessor haikuangi kitu rahisi vile mnafikiria. Guys, kukua intercessor haikuangi kitu rahisi vile mnafikiria eti you will just sleep and unaamuka ushaanza kuwa intercessor, ushaanza kuomba eti unaomba vitu. Ulikuja kazi and you want to take like tuko kazi ya nyumba kwa wenyewe, tumenunuliwa tufanye kazi, kazi yenye you agreed to do, and then unakuja unaanza kujipeanga eti 4 hours per day kuomba, usiku ulali. Imagine usiku ulali, you will take like your 6 hours ukiomba, ukiomba asubuhi 4 hours, na unatarajia tu kichwa yako ikuwe normal, upumziki, unafanya kazi. Maombi ndo hiyo maombi, hata ujui unaomba uambie Mungu aje. Sasa utaanza aje kuambia Mungu eti hao watu wananitoa sacrifice, wakati Mungu anaona vizuri wewe ndo unajiletea hii ujinga yote. Mchunge. Sasa hiyo msichana amerudishwa Kenya na amerudishwa Kenya na maombi zake, akili yake ni kama imepitanwa kiasi. Boss wake ni mzuri juu hajataka kumpeleka kwa ofisi akatesekee pale. Amerudishwa Kenya. Oh, Suzy nitafutie niende wapi niende. Utaenda wapi na maombi zako? Enda tu kwa kanisa.
If unataka kuomba sana guys, usikuje Saudi, enda kwa kanisa. Manake huku before you come here you have to know that unaenda kwa nchi ya wenyewe, you are going there to work and you must work. Hey, you must. Whether utakuja huku ujiekelee maombi, you must work. So wewe ukifika mahali uko Saudi ujione wewe umekuwa intercessor. Wacheni kujiumizia huku, mtu unaanza kujiweka wazimu kwa akili. Just go back to Kenya, enda ishi kwa kanisa, ombea inchi. Simple. Tumechoka pia sisi kuona watu wasichana wakikimbia kwa barabara and every time unakimbiaga kwa barabara Saudi mnaekeleanga Waarabu wamegeuza huyu mtu wazimu, Waarabu wamefanya, lakini si Waarabu, ni mapasta wa online, na hiyo akili yako ime brainwashiwa. Utasema aje eti mtu amebrainwashiwa in a way that anaona akifanya mapenzi na nyoka na anaona ni ukweli, hadi akiamuka anasikia, "Hey, nimefanywa, hey, nimefanywa." How guys? Maombi ni mzuri sana but maombi ukiichukulia hivi hivi inaweza kuharibu vibaya sana. Hivi uko Saudi unaomba, wachani na mambo ya ma online. Mapasta wa online guys, in social media everything you see is money, money, money. Those people wako after pesa. Hivi utaketi chini hivi utake kuomba, piga magoti, ambia Mungu mahitaji yako, shukuru Mungu, ask God for protection. Hii mambo ingine ya kwanza kuingia deep, ati deep, ati Mungu toa mashetani iko huku. Mashetani kama ziko ulizipata pale, zinakuhusu nini? Acheni kujifanya wazimu na kujiekelea uintercessor wenu hapa Saudi. Acheni kujiumiza nyinyi wenyewe na mapasta wa online. Mnapea mapasta pesa, wanawageuza wazimu. Unapea pasta pesa, unapoteza kazi, unarudi Kenya na ushapea pasta pesa. Mjipende. Mjipende, na vile nimewaambia, kama umeona like umeanza kukua intercessor, go back to Kenya, ishi kwa kanisa. Manake kukua intercessor guys itakuumizia hapa Saudi. Tunaombanga, lakini tunaombanga ile maombi yenye inatuhusu. Mimi saa hii huwezi nipate eti nimepiga magoti eti Mungu, oh sijui Kenya, oh Mungu badilisha government, oh Mungu sijui nini, oh Mungu hata nimeona kuna mapepo kwa parliament, oh Mungu, siwezi fika huko. Nafika huko nikienda wapi? Hainihusu. Manake vitu zingine if I start with them, akili yangu itakuwa affected. The next thing mtasikia, oh Susanella ndio huyo anakimbia kwa barabara kwa streets za Saudi na hii joto yote. Because I care about myself, naombanga ile maombi inanihusu. Enda omba Mungu msamaha. Pray for your family, pray for yourself. Ombea ile kitu inakuhusu, lakini usitafute maombi kwa watu wa social media. Watu wa social media watabebesha hiyo akili yako, wataibebesha hadi kuchosha kabisa. Ni vibaya sana kuona mtu umetreatiwa vizuri na boss wako na umepoteza kazi juu ya maombi. Alafu pastor anaanza kukwambia eti hey, wametaka uende juu umemaliza vitu zao nguvu. Vitu gani? Nyinyi you guys have to understand that hawa watu wako kwa online. Some of them hata maybe ni maadui zenu kutoka kitambo wanawafuatilia na hamjui, mko hapo tu mkiwaamini. Shetani mwenye anataka kukumaliza guys anatumianga njia mingi sana. If uliamua kutoka Kenya kuja ufanye kazi ya nyumba, please focus na hiyo kazi. Mambo ya maombi za online, kutafuta mapasta kwa online, kutafuta msaada wa maombi kwa online ama kwa magroups za WhatsApp, kuachaneni nayo for your own safety, si ndio? Thank you so much for watching.